Sisi kama halmashauri kupitia zile eka 1500 ambazo ziko chini ya halmashauri na eka 1500 ziko chini ya serikali ya kijiji, tumefanikiwa kupitia eka 1500 ambazo kimsingi iko chini ya halmashauri. Baada ya kupitia, tumekuja kuingiza kwenye ramani hapo, tumekuta heka tulizonazo ni eka 1340. Sasa mtaalamu amesema hadhani kama kijiji ndio kimevamia, hamna kijiji iliovamia, labda ni maeneo ambayo imechukuliwa na barabara. Kwa hiyo tuamini tu kwamba tuashumu kwamba sasa tunabadilisha kwenye document kwamba tuna eka 1000 na mia ngapi na 340. Lakini kijiji baada ya kuingiza ya kijiji tumekuta kijiji na eka 1861 81, lakini wakasema tuondoe eka 200 ambazo walikuwa ni iko chini ya sijui Saburi hapo, tukaondoa, tukakuta kijiji kwenye zile heka ambayo tuligawana wao wana eka 1600 na kitu na 46. Tukaona ni jinsi gani wao wanayo zaidi, sisi tunayo chache. Nilikuwa nataka niseme neno tu kwamba kwanza la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kupitia mipaka, na nataka kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji kwamba eneo lote lile ambalo liko chini ya halmashauri tunataka wiki ijayo ikodishwe doza ije ipite iweke mpaka ambao ni mpaka unaoonekana, ambao tunatamani wananchi waone kwamba mpaka wakati ya kijiji na halmashauri inapopita. Kwa hiyo la kwanza ni maelekezo kwa halmashauri kuhakikisha kwamba inakodisha doza kwa siku 5 au siku 10 ipite kwenye eneo lote tuliopita kuweka mpaka ili ionekane tunapakana kati ya kijiji na halmashauri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutaitaka kijiji hichi cha Makuyuni ambayo kimsingi na vijiji zaidi ya vitongoji na vitongoji vingi kwenye ile eneo la eka 1800 walizonazo, tunahitaji kuja halmashauri kuhakiki heka 1800 wamepewa wananchi gani wa Makuyuni. Tunataka tupitie eneo lote, tuwaite mkutano mkuu wa kijiji, tujiridhishe na wananchi ambao wamepewa eneo kwenye hilo eneo la eka 1800. Tunataka tuwaone wananchi wote waliopewa, kwa sababu kusudio la serikali kuwapa vijiji hiyo eneo ni kwa ajili ya kuweza kulishia. Tulikubaliana kwamba kila mwananchi apewe eka 5 na waligawanywa kila kitongoji waweze kugawanya. Kwa hiyo nitaitaka halmashauri sasa itume wataalam wakutane na vijiji hivi kwenda kupitia eneo lote na kujiridhisha na eneo ambalo wamepewa wananchi. Je, ni wananchi kweli wamepewa au viongozi waligawana maeneo hayo? Hilo la pili. Lakini la tatu, kwenye eneo hilo la eka 1500 ambayo inasemekana iko halmashauri, watu wote ambao kimsingi wamefanya maendelezo kwenye hiyo eneo na hawajapewa na serikali, hawajapewa na halmashauri, wote tunawasimamisha waje na dokumenti zao halmashauri. Halmashauri sio ofisi ya ardhi, waje kwa mkurugenzi, tukutana nao sisi, kamati ya fedha, utawala na mipango ikutane na hao wadau wote ndani ya siku 14. Wananchi wote waliopewa, waliochukua maeneo kwenye eneo la eka 1500, naomba nitenganishe. Kuna wananchi walipimiwa viwanja, hao sina tatizo nao. Kuna watu wamechukua maeneo zaidi ya eka 10, 15. Mfano, shule ya Tumaini, ya pili shule gani ile? Monduli Valley, ya tatu TAG. Wote nahitaji waje ofisini na dokumenti zao jinsi walivyopata maeneo kwenye eneo la eka 1500 ambayo ni eneo la halmashauri.
Tumekuja kwa ajili ya kuangalia hizo ekari 1500, ndio interest zetu. Tuangalie zile beacon zilizowekwa, tujue pale Isome ekari zile 1500 ni zipi. Lakini kama kuna mtu kweli ambaye yuko ndani ya hizo 1500 anatakiwa aondoke. Yaani hilo halina mjadala. Hapa hakuna excuse. Kwa sababu ninachogundua hapa sasa hivi ni kwamba kuna watu walijichukulia madaraka wakaanza kugawa viwanja. Na sisi hilo hatuwezi kulikubali.
Sisi kama wataalamu wa sekta ya ardhi tunafanya mapitio ya ile eneo kwa mujibu wa ramani zilizofanyika wakati wa mgawanyo wa ekari 3000 zilizotolewa kwenye shamba la Stein. Baada ya kugawanywa ekari 3000, ekari hizi ziligawanywa mara mbili. Kukawa kuna 1500 walizopewa kijiji na 1500 zilizobaki kwa ajili ya ukuaji wa mji wa Makuyuni. Ukijaribu kuiangalia hii ramani hapa inaelekeza vizuri tu.
Hii ni njia ya hapa ni pale Makuyuni Junction. Hapa ni njia ya kuelekea Mto wa Mbu, huku ni njia ya kuelekea Arusha. Eneo la ekari 1500 zilizobaki za halmashauri ya wilaya kwa ajili ya upanuzi wa mji wa Makuyuni zilikuwa zinaambaambana barabara. Yaani pembeni ya hii barabara kuanzia huku kuelekea mpaka kule njia kuelekea Mto wa Mbu. Kwa hiyo hapa hizi ndo point. Kwa mfano sasa hivi tuko maeneo haya hapa. Ukienda hapa ni karibu na nguzo za umeme kule. Utafuata nguzo mpaka sehemu fulani, utakuja hivi, utaenda mpaka kule Saburi huko. Haya ni maeneo ya vijiji yaliyogawanywa. Kila kijiji zile ekari 3000 ziligawa kwa vitongoji. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye ekari 5 zile alizogawiwa, aligawiwa na kitongoji fulani ndani ya kijiji. Kwa hiyo ili waliligawanya. Unaona hizi portion ni ekari 5 5 zilizogawanywa na ramani zake zipo na coordinate zake zipo.
Ukienda hapo mbele, hapo nyuma kidogo. Ukienda hapo nyuma kidogo, hiyo sehemu yenye fence. Hilo eneo lenye fence amepewa mtu lakini amepewa na kijiji.
Hiyo tulifuta tayari.
Sasa anayo, ana document.
Hapana, anayo. Ile eka 70 tulishafuta kwenye baraza.
Sasa tuchukue hizo, tuchukue kwanza.
Ngoja amalize basi huyu.
Mimi nafikiri twende kwanza tuone hizo alama. Viongozi wa kijiji wako hapa, kwanza tutatambua hizo alama, alafu tutakuja kuweka alama zinazoonekana. Mtu yeyote ambaye yuko ndani ya hilo eneo ambalo tutakuwa tumebaini atambue kwamba yuko ndani ya eneo la mkurugenzi. Kama anamiliki na ana nyaraka, alete ofisini.
Naunga hoja mkono mwenyekiti. Na tuweke kabisa, kwa sababu sio gharama kubwa hata kuweka hizo beacons. Tukisema tuweke nguzo 100, tuweke mabango ya vibao eneo la mkurugenzi tuzunguke.
Mama, tuweke mabango kama ile ya jeshi.
Tukishafanya hivyo, yeyote aliyoko ndani ya eneo hilo la mkurugenzi sasa aje kusema amelipataje.
Sawa.
Aje kusema amelipataje.
Wewe mwenyekiti wa kijiji.
Bora tu tueleze jambo ambalo liko hapa, tusije tukaletwa, yani uongozi usije ukaletwa mkanganyo na wananchi. Haya maeneo ni maeneo waliogawiwa wananchi kihalali, ekari 5 5. Halafu naona hapa kuna source kubwa ambayo tutakuja kuiona tu baadaye. Kinacholeta shida, kuna wakati tumeshughulikia mgogoro hapa ambao ule mgogoro ulikuwa umesababishwa na mzee wetu hapa, mzee Mwanga. Alikuja na hiyo mgogoro alishughulikiwa na marehemu Papa Kuresoi, na tuliketi naye ofisini kwake na ikaleta mkanganyiko mkubwa sana. Alitoka yeye na watu fulani wakaja wakaingia hapa masaa za jioni, wakapima wakaondoka. Sasa hata nami naungana kuona, yani tutake leo tujue kwamba mwisho wa mkurugenzi ni wapi.